Kwa sababu watu wengi hapa walikuwa wamenona, sasa naona wamekonda na ni miaka 2. Hebu imagine miaka ingine 10. Na William Ruto anasema ati apewe ingine 30. So tunasema hivi, wewe hata uwezi ukafikisha 2026. 2028 utakuwa wewe ni marehemu, hata ulisahaulika kitambo. So tunawaambia vijana na youth wafanye nini? Wachukue kura, tumung'oe huyu mkora anaitwa Kasongo. Hivyo ndio naweza ambia wana vijana na wale watu wote hawezi waka afford kununua kitambulisho.
Na watu wa Mount Kenya utawaambia namna gani?
Nani?
Watu wa Mount Kenya.
Watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya nawaambia watulie tu hivyo. Watu wa Mount Kenya tunajua ground venye iko. Ground ni hot. Na watu wa Mount Kenya ni watu, by the way, ni wakarimu sana, na kama William Ruto anaweza soma kitu moja. Anaweza soma kitu moja. William Ruto si juzi juzi alikuwa Mount Kenya. After kuimpeach Gachagua, kuenda kupelekea wananchi kicheko baada ya kuimpeach mwenye hata alifadi hiyo serikali yake ya UDA. So William Ruto, tunataka tukwambie hivi, watu wa Mlima Kenya ni wajanja sana, si kama hao watu wa kwako, ati watu wanatolewa, mnakuja kufukuzwa watu huko mkiwapiga. Watu wa Mount Kenya hata wakati ulikuja baada ya hata kufanya hiyo madhara yote, watu wa Mount Kenya hawakukuonyesha madharau. Hata William Ruto by the way ananishangazanga. Kwani wewe unafikiria aje wewe president? Kwa sababu unatoka hapa unaenda kufanya maendeleo huko kwa Wajaluo. Tuliona akipigwa na viatu na huko hajafanya makosa na ameshika kiongozi wa ODM mko amemweka kwa bafu. Hapo uliimpeach Gachagua, ukakuja mwananchi wa Mount Kenya akakupa sikio yake akakusikia. Nani alikurushia hata kakoto?
Na ni kweli.
Na hapo unasema sisi ni wakabila. Wewe William Ruto, you supposed to think twice. Wanabunge power. One time.
One time.
Mwanabunge mwingine hapo.
Good, good. I think to